أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا يا تواب تب علينا يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا.
بهذا شهر المبارك شهر Ramadhan. Ndugu zangu, katika duka letu pendwa na lenu pia la Royal Perfumes, duka letu tumeleta bidhaa mpya, muonekano mpya kabisa. Pia tuna bidhaa nyingine tofauti nzuri nzuri. Duka letu lina bidhaa tofauti tofauti na bidhaa mbalimbali. Pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tumewaletea ofa. Wahi sasa ofa hiyo. Karibuni katika duka letu ambalo lipo Mkunazini nyuma ya msikiti Barza. Pigie nambari zifuatazo: 0658 42 7994. Royal Perfume, manukato yenye ubora kabisa.
Abi sikwenda, wala rajatu ilaihi, wala sikurejea kwake, hata buisa fi athari, mpaka akatuma mjumbe nyuma yangu. Mtu wasiwasi, mbona kachelewa kurudi na leo tumeanzana kwa ruhusa. Tukeni nendeni kamwangalie, mkimwona mumlete. Nani huyo? Salman Farisi. Soma hadithi bila kusikia. Wa Salman Farisi radhiallahu anhu, sasa leo mjue japo kidogo mjue, hata sisi mnamsikia Salman Farisi mjue. Anasema akatumwa mjumbe nyuma yangu, wasaltu nasara, na mimi kule nilikuwepo Wakristo, nikanauliza kama Wakristo hina ajabani, wakati imependezeshia nini imeipenda, nikanauliza amruhum, ile jambo lao, salatu, nauliza sala zao vipi, mnasali ibada zenu, nauliza an asli dinihim, nikauliza mpaka asli dini yao, dini hii imetokea wapi? Pia alikuwa anauliza, alikuwa anatafuta Salman Farisi. Faqalu, wakaniambia fi Sham, wakaambia dini hii asili yake imetokea mji wa Sham, Ukristo kutokea Sham. Sasa hivi kwa Rum, nyinyi mnasema Rum, Ukristo ulitokea Rum, asili yake Ukristo ni Sham. Warumu wamekamata wao sasa hivi tu. Kwa hiyo wakaambia Ukristo huu umetokea asili yake, wakaambia fi Sham. Wa qultu li abi, nikasema kwa baba yangu, hina udtu ilai, ushaenda kutafuta kurejea kuonekana kule anasema niliporudi kwa baba yangu nikamwambia, inni marartu babai, mimi nilipita ala qaumin yusalluna fi kanisati lahum, makuta watu na wanafanya ibada zao wanasali katika kanisa lao. Faajabani, mimi nikampendezesha salatu, sala zao mimi nizipenda. Ana babake mimi mimi sala nizipenda. Wa raaitu anna dinahum, nimeona dini yao khairu min dinina. Baba, bora nikwambie dini yao bora kuliko yetu. Baba mtu anaona sasa maharibiko hayo, akiwa imemlea kwenye moto. Sasa hivi anasema nataka Ukristo. Fahawarani, anasema hapo tena tukaanza, akaanza kumjadili, wahawartuhu, na mimi nampa maswala yangu, tunaulizana. Thumma jaala fi rijli, kisha akanijalia kwenye miguu yangu hadida, akanitia manyororo, kanifunga, akautoki tena takuharibika, haribika ukubwani wewe. Basi kumbe mtu atafuta dunia haki. Anasema akanitia mnyororo, baba akanifunga, wahabasani, alafu akanitia mahbusi. Wa arsaltu ila nasara ukhbiru, na mimi nikapeleka ujumbe kwa Wakristo, kamtuma mtu kule ndani, nikamwambia mpelekee salamu zangu wale Wakristo. Unajiunga sasa shama kweli, anamtuma mtu kwa njia, sasa nenda kaambie wale.
Na mtu bila taenda ataona mtoto wa mwishi, mtoto wa mkubwa huyu, wache nimfanyie. Anasema nikamtuma mtu, anasema nikamtuma mtu aende kule, akhbiru, nikawaeleze anni dakhaltu fi dinihi, nimwambia rasmi kwamba mimi sasa hivi niko tayari nishaingia kwenye dini yao wenye Kristo. Japo hakuna haki, lakini akaona bora ahame sehemu moja ende sehemu nyingine, pia si ya haki. Akawapa habari kwamba mimi ni katika dini yao, shaingia. Wasaaltuhum, nikawaomba idha kadima alaihim rabbu, ukija msafara tu mina Sham, sababu ndio wanakuambia ndio kwenye dini ya haki. Ukija msafara kutoka Sham, ayukhbiruni, wanipe habari, mimi nitajua njia gani nitoke humo homo. Nikitoka hapa Sisimani mpaka Sham, atakutoroka sana mtoto, atakutoroka, anatafuta nini? Dini. Au hiyo ipo na dini kwa hapo kwa hapo, kwa na Ukristo dini ya haki. Haya, kabla audatihim ilaiha, kabla hawajarejea, ampe habari wale watu watoka Sham walikuja zao pale, walikuja katika mji wao. Kwa hivyo kabla hakurejea kwenda Sham, ampe habari liarhala ila Sham, ili nisafiri nao kuelekea Sham, sababu hakujui akata kuondoka na wale maahu, pamoja na wao. Wakad faalu, na wale wamefanya wale jamaa. Faalimtu, asema fahatamtu alhadida, walikuja kunipa habari tu tayari washakuja na wanaondoka kesho, kesho na wanaondoka wanataka kurejea Sham. Anasema nikafungua nyororo, sio kwa njia gani, nikafungua nyororo, binadamu mshindi wale, sio kama kapa pesa yale, lakini asema nikafungua, wa kharajtu, nikatoka, wa ntalaktu, anasema nikaondoka, maahum, pamoja na wale watu, ila Sham, nikaenda zangu Sham. Wa hunaka, huko saaltu, nikaomba an alimihi, nikauliza yule mwanachuoni wao Sham ndo nani mwanachuoni wao Kristo. Faqila li, nikaambiwa huwa al-asqafu, kuna askofu mmoja huyo, sahibu alkanisa, huyo ndio mkubwa wa kanisa. Nikapewa habari, fa ataituhu, nikamwendea yule askofu aitwa al-asqaf, ndio askofu. Wa akhbartuhu, nikamweleza yule askofu habari zangu, bwana mimi niko hivi hivi nakuja moto, lakini akaeleza yote. Fa akamtu ma'ahu, nikakaa naye, akhdumu, nikanamtumikia, wa usalli, lakini huku nafanya ibada, wa ataallamu, huku ninajifunza. Wa kana hadhi al-asqafu, asema huyu askofu huyu alikuwa rajulun su, mbaya. Nimekaa hiyo nimefuata dini tu, lakini mbaya kweli, mkorofi. Kamjua Salman Farisi, asema ni mbaya fi dinihi, katika mwenendo wake. Idh kana yajma'u sadaqati, anakusanya masadaka tele. Wakristo si ndio zao mambo ya Kristo ndio anakusanya masadaka we minan nasi, za watu, liwazi'aha, azigawe, thumma yaknizuha li nafsihi, anaika ndani, namshuhudia sana sinde kwa ndani na kugawa na nini. Anasema mimi nimeona hilo, na yule alikuwa hapendi moyo wake uchukue yule, mbona huyu kiongozi mzima afanya hivyo, na yeye nimekuja kusoma kwake dini. Na chukua mapesa na mamali anaweka anaita ndani. Thumma mata, akafa huyo. Sasa ila muda mrefu kakaa naye akafa. Baada ya kufa wajau bi akhar, akaja mwingine. Akaja mwingine, ikabidi ni kama na mbio za kijiti. Nimetoka kwa huyu sasa nimeenda kwa mwingine, sasa nikapoa mwingine. Fajaluhu, asema nikajaliwa makanahu, kwamba sasa kana huyu yule kashakufa, kana huyu. Hata akamtu, mpaka nilikaa mimi. Yani akana hapa nimerukiza kisa kinakuwa kirefu, nitaka sana. Kwa ufupi, kenda askofu huyu na huyu akafa. Sijachukua tu nukuu, akaenda mwingine akafa, lakini kama watano. Tazama tunahangaika, askofu watano wote wamekufa. Sasa akuja mwisho sasa akakaa askofu wa mwisho alokaa naye Rome. Sasa kishafika Italy. Kishafika Rome, fi biladi Rum. Thumma hadharatu wafatu, na wale wa Rum naye kifo tayari, naye kafariki wa sita huyu. Lakini anasema kabla sijafa, fakultu lahu, alipokuwa anaumwa hali yake mbaya, nikamwambia kabisa, ila man tusiri, unanusia wapi sasa nende nimeshaka mbele sasa, nikitoka kwako nende kwa nani nikakae ili nipate mafunzo. Faqala, akanambia, ya bunayya, mwanangu. Huyu kampenda askofu wa mwisho huyo, Japo mmoja askofu atabakia, mmoja atatamka mambo ya kheri. Akaamba, mwanangu, ma a'rifu ahadan, mimi simjui yoyote, ala mithli ma kunna alayhi, hivi tulivyo sisi. Akana mfano mzuri. Amuruka, mimi ninachokuamrisha, antatiyahu, wewe uondoke wende, ambao nikuamrishe wende, mimi simjui mtu gani nikwambie wende, walakinahu, lakini kali adallaka zamanu, ushafika muda, nabii yubathu, kuna mtume ataletwa karibu wa mwisho. Kitabu kasoma wewe. Unaona ambaye hakusoma ambaye kuna mtume atakuja wa mwisho, anamkusudia yule askofu, anamfasiri, anamkusudia kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaambia kuna mtume atakuja huyo. Usiende kwa mtu mwingine yote baada ya mimi hapa kifo, usiende kwa mtu mwingine yote. Wewe msubiri mtume huyo wa mwisho, ambaye mtume huyo atakuja bidini Ibrahim. Huyo mtume wa mwisho atakuja na dini ya Ibrahim, yani vile anavyofanya Nabii Ibrahim, na huyo atafanya copyright. Yuhajiru, tena mtume huyo atakuja kuhama ila ardhi dhati nakhli, kwenye ardhi ya mitende mingi atahamia huyo. Sababu kwenye vitabu yote anajua, kwenye vitabu anajua yule kwamba huyo mtume atakuja kuhamia sehemu ina mitende mingi, sehemu mitende mingi wapi? Madina. Maka hamna mitende mingi, ati Madina kuna mitende mingi kule. Mtume atahama kule, si kwao, mtume kwao Maka ati. Lakini atakuja kuhamia kwenye sehemu yenye mitende mingi. Kampa habari kabisa, baina hirrataini. Fa in istamalta, fa in istata'ta, kama utaweza, an tukhlisa ilayhi, kuweza kumfika, faf'al, fanya utoke Rome mpaka huko, lakini mbali, toke Italy mpaka Madina kwenye mitende mingi huko. Wa inna lahu ayatu, alafu nikwambie ndio kitandani ndio askofu anampa siri nyingine, anaambia katika alama zake huyu, nakupa alama pia la takhfa, ambao hazijificha alama zake ziko wazi wazi. Fa huwa la yaakulu sadaqa, huyo mtume atakuwa hali sadaka. Na wewe utakapomfika, hebu mjaribu, mpe test yako hiyo hiyo, kampe sadaka. Ukiona nakula sie, ukiona umempa sadaka gala sie, huyo atakuwa hali sadaka huyo. Wayakbalu alhadiyata, huyo mtume atakubali zawadi. Ukimwambia hii zawadi atachukua, ukimwambia sadaka hachukui. Ndio maana mtume ndio alivyo, mtume alikuwa sadaka hali. Mtume usije ukampelekea sadaka yangu hii, hali hajaruhusiwa Mwenyezi Mungu achukue sadaka hiyo. Sadaka unajisafisha wewe, unasahau uchafu wako mpe. Sadaka unajitakasa wewe, unajitakasa sio tena ukampe yeye uchafu wako. Yeye anachukua zawadi tu. Akamwambia wa inna baina katifaihi, alafu kwa jambo nyingine kwenye mabega yake huyo ana khatamun nubuwa, ana nini alama ya utume. Ana hata mcheka ana nini hapo unaweza kusema alama ile, ana muhuri, unasema muhuri, ana muhuri wa utume. Na mtume alikuwa na kweli, alikuwa nao kwenye mabega. Ndio watu wasema ana alama, ana alama. Mimi sijui kwamba kasida. Lakini muhimu akaambia huyo mtume atakuwa na alama kwenye mabega yake. Idha raaitahu, askofu anamwambia ukija ukamwona tu araftahu, utamjua. Huyo hataki toshi, anasema huyo ukimuona ushamjua ma huyo mtume. Mtume hapotezi. Mtume ukikaa naye tunamjua huyu ni mtume. Wa marra bi, anasema mara ukapita msafara, rakbu msafara, dhata yaumi, siku moja, fasaaltuhum, kupita msafara ndio yuko Rome Italy, kuna msafara umepita, akankawauliza an biladihim, mji wao unatokea mji gani? Imemkaa hivi sasa muasiri kwamba kuna mtume atakuja wa mwisho, huyu ndo anamtafuta yeye. Akamuuliza nyie mji gani? Faalimtu, asema nikajua, annahum min jazirati al-arab, hawa tokea nchi za Kiarabu, kule ndio kuambiwa mitende mingi. Fakultu lahum, kaambia u'tikum baqarati, nitakupeni ng'ombe wangu. Alikuwa na magombe, kishapata kule wa Italy anafuga magombe. Anasema nitakupeni ng'ombe wangu wote, hadhihi hapo wote nitakupeni, wa ghanami, na mbuzi wangu, mbuzi na kondoo nitakupeni nyinyi nyote, ala an ta'miluni, nyie nataka munichukue tu, maakum, pamoja na nyie, ila ardhikum, yote chukueni, mimi nipelekeni ardhi yenu tu. Naona hakuna samani ng'ombe, hakuna samani mabuzi, yeye anataka ardhi tu. Hiyo ardhi yenyewe kwa anataka nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naona Mwenyezi Mungu ampa nuru huyo Salman Farisi, kampa nuru tangu zamani, Allah akishampa nuru kwamba huyo anaitafuta haki. Basi akaambia mimi ndio malipo yenu hayo. Qalu na'am, wakafurahi wale. Mimi tutatenda hii nyepesi, sisi tunamchukua tu magombe, tunachukua mabuzi, sisi tunamfikisha huko tu, sisi hapa tena sisi. Akasema ndio. Anasema wastahabuni, wakafuatana na mimi, maahu, nikafuatana nao hata kadimu bi, Mpaka tukawasili kwenye sehemu inaitwa Wadi al-Qura, pahali mbali hapo inaitwa Wadi al-Qura. Tunaelekea huko nchi za Kiarabu, lakini ndio kwanza tu tunakata baadhi ya nchi tunapita. Anasema hunaka dhalamuni, huko menzulumu njiani, wale watu mwesi watu wazuri menzulumu wabauni, alafu wakaniuza wakanipiga bei, nauza mtumwa jamani, naniuza mtumwa wetu namuuza. Wakapata saba, wakapata tabu. Huyu Salman Farisi anasema wakaniuza, wakanipiga bei, wakaniuza ila rajulin yahudi, nikauzwa kwa mtu mmoja ya Yahudi, kamnunua na mtu mwenyewe mkorofi. Sasa alinunua, kamnunua Myahudi, asema kanunua, inabidi niuzwe. Wabasartu binakhlin kathiri, anasema yule Yahudi kununua akanipeleka sehemu kuna mitende mingi, lakini bado Madina, nchi za Kiarabu tu, lakini bado Madina bado kuna mitende. Faalimtu, minkajua hiya baldatu, minkaona ndio ule mji allati ambao usiftu li, ambao nilioelezwa ndio huo. Wa akamtu inda rajuli, nikakaa kwa ule mtu alladhi ishtarani, anasema nikakaa kwa mtu ambaye akaja akanunua, mtu mwingine akaja akanunua, hata kadima, nikakaa na ule mtu alionunua, nikakaa naye hata kadima alaihi yauma, siku moja kwa ule alionunua akaja mtu mwingine, rajul min Yahudi, Yahudi mwingine akaja, Bani Quraidha, akaja kwa Yahudi mwenziwe, akaja Yahudi mmoja katika kabila la Bani Quraidha, fa akuja huyo fabtaani minhu, akanunua na yeye, na yule akaniuza. Sasa mimi nauzwa tu, na yule akaniuza, akamwambia namuuza, unamtaka huyu? Akaniuza. Anasema thumma kharaja bi, nishauzwa mimi nakubali mateka, kisha nikatoka naye, mimi ndo namfuata hata kadimtu almadinata. Kumbe khairi linauzwa nauzwa, sasa imeshaingia Madina. Shaida sasa anakaribia wewe kwenda kwa nuru, anataka kwenda kwa Nabii Muhammad. Ukifika Muhammad kesha wewe ukishatulia, ukifika kwa Muhammad basi tena lile joto lake lote litaondoka. Kwa hivyo anasema nikaingia Madina, lakini yuko chini ya miliki ya mtu nakuwa, lakini angalau kushafika huyo mji wa Madina. Sasa anasema nikafika, wa aqamtu ma'ahu, nikakaa na yule Yahudi, a'malu lahu, namfanyia kazi zake, fi nakhli, mitende mingi kule, namfanyia kazi za mitende, ndio kazi zangu. Anasema nikakaa fi Bani Quraidha, katika ile kabila Bani Quraidha, hatta ba'asa Allahu rasula, mpaka Mwenyezi Mungu akampeleka mtume huko Maka, akapewa utume. Sasa mnasikia habari tu kwa nasikia sikia fununu, wa hatta kadima al-Madina, mpaka mtume anasikia huyu tayari kishawasili Madina. Anasikia ile habari tunazungumza na mabosi wake, wanasema kaya Muhammad shakuja huko, kaja na dini mpya, anakera kama nini, anasikia tu anasema na yeye ndo anamtafuta huyo. Anasema mpaka akaingia Madina hapo, wanazala biquba. Anasema bwana mtume alipoingia Madina akafika sehemu inaitwa sehemu Kuba, sio? Akajenga msikiti pa masjidi kubwa inaitwa. Mtume kafikia pale kwanza. Anasema akafika sehemu inaitwa Quba fi Bani Amru, katika kabila la Bani Amru bin Auf hapo akafika. Idh aqbala rajulun min Yahudi yukhatibu. Anasema mara nimekaa nyumbani kule na kule nilikomilikiwa, nikamkuta mmoja katika Mayahudi anahadisia khabara Muhammadi, anamhadisia mwenziwe habari ya Muhammad annahu nabii, kwamba nabii. Wanahadisiana wao wanamponda, lakini ndio wanataja kwamba huyu nabii asema mtume huyu. Yule anasikia Salman Farisi asema ndio nilikuwa natafuta mimi huyu. Nyewe mkae mumponde, mimi namtaka huyu. Unaona? Kwa hivyo akawa anazungumza ma qalaha illa, anasema hawajasema na yeye bahati nzuri anasikia, anasema yuko juu ya nini, ndio kazi yake anafanya juu ya mtende hivi, kapanda juu kwa anaangusha tende, anasema wao wanazungumza chini, anasikia yeye anaangusha tende za watu, ndio anatumwa za tende za bosi wake, yeye kamilikiwa. Anasema mara anasema ma qala, hawajasema neno yale kuhusu Muhammad illa rajafat an-nakhla, mtende ulitetemeka. Anasema sijajua kitu gani ile kumtaja Muhammad tu, mtende ule uliopanda umetetemeka. Tazama Muhammad daraja yake, ule mtende ulitetemeka, hata kitu asqutu, nikaribia kuporomoka mimi mwenyewe nianguke juu. Sasa vipi mtende kwa mwenda na hivi? Kumbe ule mtende umejua kwamba hapa antajwa huyu, huyu ndio mtume wa haki. Ule mtende umepata habari, nimekaribia kuporomoka, fauka sahibi, karibu nimwangukie mwenzangu, sababu chini kwa mtu yuko mtu na kapu kule ananipokea. Thumma nazaltu saria, nikashuka mbio mbio kwenye mtende. Aqulu, nikamuuliza yule anayesema, madha taqul, unasemaje kuhusu Muhammad? Nasikia Muhammad una mtume, unasemaje wewe? Qala, akambia aqbilu ala amalika, naendelea na kazi yako kutoka. Wala hataki Nabii Muhammad, hamtaki. Sasa huyu ana hamu naye, kumbe kila kumuuliza mtu sie.
Anasema kaingia choo cha kike ono. Pamoja mtu sie. Katolewa maneno hayo, kaambiwa akbil ala amalika, endelea na kazi zako. Akaona basi, mimi najua nyinyi mnamkandi, lakini mimi nishajua. Akaambia endelea na kazi zako. Anasema kuna vile fa akbaltu ala amali, ili sijudishe pale, mimi nikaendelea na kazi zangu. Lakini tayari shamwathiri kwamba Muhammad yupo. Mimi nikaendelea na kazi zangu. Walamma amsaitu, nilipofika jioni, kharajtu, nikatoka, hatta jitu Rasulullah, nafika huko sasa. Katoka mwenye karibia jioni huyo mpaka mfika bwana mtume mwenyewe, memwendea bwana mtume mwenyewe sasa nishakwenda. Fadakhaltu, nikaingia alayhi, juu yake bwana mtume huyo hapo nimeingia. Wa maahu nafaru, na mkuta na kikundi kimemzunguka, min ashabihi. Salman Farisi asema nikamkuta na masahaba zake. Faataituhum ta'ama, nikawapa chakula, nikamwambia mwanza kuleni, wageni mna njaa nyie, kuleni, mmeenda na msosi, nikamwambia kuleni, kumbe natafuta test yangu pale na natafuta atakula hadi jamani, kuleni sadaka hii. Faqala ar-rasul, mtume akamwambia masahaba, kulu bismillah, kuleni kwa jina la Mwenyezi Mungu. Wa amsaka huwa, yeye kajizuia hajala, kaambia kuleni masahaba. Kuna dota tikio ndiye ndiye mtume huyu. Sababu ingekuwa si mtume angeingia naye kifahamia, yeye ndio mwanzo angeingia tu za mwanzo. Lakini hajala huyu atakuwa ndiye. Haya, faqultu, alafu asema mara pili nikaletea, nikifupisha kisa, mara pili nikaletea zawadi, kama hii zawadi yenu. Anasema tunaona kateremka nimpige msusi. Kawatamkia sasa, hii zawadi yenu, mtume kala. Mara kwanza naambia hii sadaka yenu, mtume hakula. Basi ndio hiyo hali. Tunafupisha muda, tunafupisha tupate kumaliza. Kwa hiyo nasema faqultu hadha wallahi wahida, nikamwambia kajaredi. Thumma raja'tu thumma ataituhu fil baqi, kisha nikarejea hajaslimu hapo. Kisha mimi kwamba huyo ndo ndiye mtume, lakini ngojea. Asema nikaimwendea tena bwana mtume nikamfuata fil baqi. Bwana mtume sasa hivi nikumfuata, yupo sehemu inaitwa al-Baqi pale makaburi pale ya Waislamu, anaitwa al-Baqi pale, Waislamu wengi wamezikwa Madina pale. Anasema nikamfuata pale. Fasallamtu alayhi, hapo ndio nilikwenda mara ya pili nikamfuata nikamsalimia. Wa andhuru a'la dhahrihi, huku naangalia kwenye mabega yake, naangalia sababu yangu ana alama, lakini kavaa nguo sizioni, nimeshika kumtazama huko. Fa'arafa anni uridu dhalika, mtume akajua mimi nataka nini. Anasema huyu nikajua kwamba huyu ni mtume. Mimi nafanya, mimi nahangaika, kishajua kwa natafuta nini. Kwa mtume machale. Alafu mzungu mpaka kama kipaji, kamjua huyu anataka alama mimi kwamba ninayo sina. Kwa hiyo anasema mtume akanijua. Baada ya kunijua je, akafanya nini? Fa alqa burdatahu, mara akatupa guo lake la juu, akateremsha, akakifua wazi juu, kabachali tu mabega yote hayaonekana. Akaambia usipate tabu, angalia ukimaliza nifunikie. Kama bwana mtume alivyo. Lakini mimi na wewe sasa nini huamini? Mbona unaangalia? Mimi na wewe ungemshambulia bure mtu. Kwa mtume kashusha yeye bega, akaambia angalia. Faidha alama, tunasema kushusha, tunaikuta alama baina katifaihi, baina mabega yake na alama. Kasida hiyo. Ndio maana tunaipenda sababu ni kasida ya haki. Ile kasida ndio inamuelezea mtume pale. Maana kuna watu wengi wanaipenda ana alama, ana alama. Kwa sababu hiyo sasa bwana mtume ana alama. Sio anaimba kasida kwa kweli, ndio hiyo alama yenyewe. Khatamun nubuwa, alama kwamba huyu ni mtume wa mwisho. Fa akbabtu alayhi, asa hapa pale nikaenda nikajifudikiza kwake, ukabiluhu, sijaslim bado, lakini ile hamu iliyojia tumejikuta mimi na mbusu sasa. Kisha niingia zamani bwana mtume, kisha niingia na mbusu, alafu sio kubusu tu, wa abiki, afnalia. Anasema akaniliza huyu bwana mtume, anasema nimelia, nikuta mimi nalia kwa sababu si masara kuitafuta haki huko. Yote tunaleta picha hapo. Nilihangaika nikauzwa, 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 huyu kanifanyia hivi, nikadhulumiwa njiani, ng'ombe wangu wote wakaibiwa, nini, yote yale leo kumbe nimeshampata leo. Ndio maana kana analia. Hata wewe ukienda Maka, ukienda kumsalimia mtume utalia. Maka, sio unaenda Maka, anaweza kuhiji, ngoja kumsalimia mtume utalia. Kama Salman utakuwa. Sio unasoma kisa, wewe kuja kufika siku moja utafika unaika Salman. Ukienda kumsalimia mtume machozi yanakutoka. Si masara mtume kwenda kumsalimia pale Madina pale, ukaenda kwamba piteni sasa msamlimieni. Machozi yanakutoka. Kama uliishi naye, bado uliishi naye, unasikia habari zake tu.
Kumbe ile nini yetu imekaa ile umesema tunampenda wewe mwenyewe hujijui. Muhammad unampenda wewe. Siku utakaoenda utalia. Maana mimi na masiara, hata mimi ndio na masiara, akasema basi li, mimi nililia. Akasema he, ilikuwaje leo? Kumbe wana masara ndio mkambo hii sehemu si masara hii. Tuache huko. Mwenyezi Mungu inshallah tufikishe nasema hapa inshallah. Alikuwa ajenda inshallah aende inshallah. Uzuri kule. Kenda tamani tena kuna raha zake. Tuje huko. Kwa hivyo anasema hapo mkambusu bwana mtume, fa abki wa abki, huku nalia, thumma daani alayhi salatu wasallam, mtume akaniombea dua, sijaslimu ile kulia, mtume akachukua, mtume anahuruma sana, akamwambia dua hapo, ya Rabbi, ya Rabbi mshushie rehema, ya Rabbi, kama kaniombea dua, ndo akazidi kujatika, sema wewe kwa mtume kweli anaona huruma dua, na napata dua za bure bure, napata ofa mimi hata sijaslimu napata dua. Anasema fajalastu baina yadayhi, nikakaa mbele yake bwana mtume, wahadathtuhu, nikamweleza hadithati, hadithi yangu yote toka mimi namtafuta yeye, nikamweleza. Thumma aslamtu, kisha baada ya kumweleza bwana mtume, kisha mimi nikaslimu. Anasema nikaslimu. Wa fi ghazwati al-Khandaq, na vita vya Khandaq, alipigana vita vya Khandaq, jina lingine tu al-Ahzab, na jina mawili Khandaq au Al-Ahzab, ipo sura al-Ahzab vita hivi. Anasema siku moja, anasema mtume, anasema katika vita vya Khandaq, waqafa al-ansar, walisimama watu wa Madina. Anasema mimi nikawa na bahati kweli watu wengi wananipenda. Huyo Salman Farisi kwa sababu anampenda sana huyu. Anasema katika vita vya Khandaq hasahau, walisimama watu wa Madina na Ansar, yakuluna, wakawa wanasema Salmanu minna, wanasema Salmani ni mwetu sisi, aje upande wetu. Salman tunampata sasa fikra kwamba huyu ni mtu wa Madina, kama wanamtia kwamba wewe mtu wa Madina, japo siku Madina si kwenu, lakini sasa tunakufanya wewe ni mtu wa Madina. Hawajakubali wengine. Wasafa almuhajiruna wa waqafa almuhajiruna, na watu wa muhajirina wakasimama, yakuluna, wakasema bal Salmanu minna, Salmani wetu sisi muhajirina, tunamweka upande wetu muhajirina. Wanadamu rasulu qaila, kwa mtume sana mimi sikia kimya, na mtume akasema Salmanu minna, Salmani ni wetu sisi, ala albaiti, na mwingiza katika familia yangu. Masahaba tukashindwa bwana mdogo. Kisha ingia sasa hivi huyu bwana mtume tumwachie yeye. Kishasema Salmani wake yeye, tena muingiza katika ahlul bait. Sasa atakuwa katika ahlul bait wetu, tunampa mapenzi kwamba ule mtu wa sunna labda kabila nyingine anatokea wapi Iran, tuko sasa sipendwi, labda akasema Arabu. Mtume anaonyesha kwamba mtoto mtume mwenyewe akasema na mimi huyu wangu tena huyu Salman namta katika ahlul bait. Japo ya ahlul bait kama ndo ataingia kweli kweli, lakini kama anamshabisha kwamba na wewe na yeye yumo yeye. Sababu sio kwa nini ukasema kwani asiwe. Wakana Ali bin Abi Talib, alikuwa Ali Sayyidina Ali yulaqibu, akimlakibisha huyu, akimlakibisha na akimfananiza na Luqmanul Hakim. Sayyidina Ali alikuwa akimfananiza Salman Farisi na nani? Na Luqman yule aliyekuja kwenye Qur'an. Fa fi khilafati Umar, alikuja ukhalifa Sayyidina Umar, ukaja alipo khalifa Sayyidina Umar, jaa al-Madinata, akaja Madina. Huyu Salman alikuwa aishi pale Madina. Siku hiyo akaja mji wa Madina zaira, kama kuja kuzuru katika ukhalifa Sayyidina Umar, alikuja kutembelea Madina. Fasana Umar, Umar akamfanyia ma la naarifu, kwa sababu anasema ambayo sisi hatujui kupata kumuona, si Umar hatujui aliyofanya nini kafanya. Waqala lahu Umar, aliwaambia watu wote, hayya bina, haya tuondokeni, nakhruju listikbali Salman, tutokeni tukampokee saa Salman. Kwa hivyo yeye pekee yake kuonyesha daraja yake na kuonyesha Salman alikuwa na hadhi kubwa katika Uislamu. Hata Umar kaambia watu wote watoke, Salman anakuja leo tukampokee Salman bin Salman Farsi. Kwa hivyo hiyo ni katika kheri zake. Waasha, aliishi, tunamalizia, aliishi Salman ma khalifati Abi Bakri, pamoja na khalifa Sayyidina Bakari kaishi naye, thumma Umar, kisha akaja Sayyidina Umar khalifa kaishi naye kwa umri Umar, thumma al-khalifatu Uthman, kisha mpaka ukhalifa wa Sayyidina Uthman kaishi, haithu laqiya rabbahu, hapo ndo alipokutana Mola wake, athnaa khilafati, katikati ya ukhalifa Sayyidina Uthman. Maana Uthman kamzika yeye Salman, nani Uthman bin Affan kamzika Salman Farisi mtawala yake kamzika. Wa fi maradhi mautihi, walikuwa anaumwa Salman Farisi katika maradhi ya mauti yake, daa, aliomba bikadahi mai, jagi la maji kwa mkewe, kaambia wewe niletee jagi la maji. Naona kwa hivyo na sisi tuchukue sunna za masahaba kwamba walifanya masahaba unaweza kuchukua na wewe ukaomba, na kisha unaomba nini tena, unaomba kidogo tena jagi tunakaa kufa jagi, usifanye hivyo. Ndio wasiwasi kwenye nyumba bure hii mpaka yule hadi unajua hapa haya mauti. Lakini kumwa kawaida tena usifanye.
Kwa hivyo akaomba jagi la maji, nathara miska fi, alafu jagi la maji akaitia miski ndani yake. Naona sunna hiyo masahaba mambo walifanya unajua mambo mazuri, akatia miski. Alafu baada ya kutia miski, kadi asabaha, au miski hiyo kaipata yauma fathi Jalwala, alikuwa vita vya Jalwala alikuwa anapigana, kaipata miski hiyo kama kwenye ngawira mwenyewe kaiweka makusudi, na ndio akaja katia mwenyewe, fahtafadha biha, alihifadhi mwenyewe miski yake hiyo, litakuna, ili iwe atruhu, hiyo ndio uturi wake, yauma mamatihi. Watu wema asema nimepata siku ya vita huu uturi huu na utia siku ya kufa kwangu ninanukia, nikiandika Mola wangu ninanukia mimi. Ndio sunna. Hata mgonjwa ukaona mgonjwa nyumbani unauguza mzee wako, endelea sana kumsafisha, kumweka safi, afu mtie na uturi. Mtie na uturi. Anukia sasa. So anaenda angalia na mtoto kana ana safari, mwambie safari nayo si ndogo, pengine kija hiyo. Ukienda unanukia vizuri, unapenda, si kwamba unamwacha na mgonjwa, mwacheni karibu atakufa, mwacheni na mikojo yake. Basi mwenyewe aliweka sababu hiyo, thumma mafahu biyadihi, kisha ule uturi anajipaka ile maji aliyotia na uturi akanajipaka ili anukie. Waqala li zawjatihi, mwisho akamwambia mkewe, imdahihi, na wewe nimwagie mwagie, hauli, pembezoni mwangu nimwagie hayo maji, fa innahu yahdhuruni alana, sasa hivi watanihudhuria khalqun min khalqillah. Salman Farisi anasema sasa hivi watanijia mimi viumbe katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anakusudia malaika mauti. Sasa hivi atakuja, muda wangu ushafika, ambao hao watakokuja la yaakuluna ta'ama, anaambia waifu wake, hao watakokuja hawali chakula kwa waifu, wa inama yuhibbuna tiba, watakuwa wanapenda manukato. Bila shaka ipata kwa Mtume, sahaba asemi kitu sio wa Mtume, anasema malaika wao hawataki chakula, wao malaika wanapenda manukato. Kwa hivyo tieni manukato, waifu wangu nimenini. Ndio maana mtu kila kuita manukato sunna, kuita manukato. Unaona Mtume alikuwa mwenye kila kata anajitia manukato bwana Mtume. Mtume wetu alikuwa mrembo na yeye kwa ajili ya manukato anukia mtume wetu. Kwa hivyo anasema malaika wanapenda mauturi. Waqala laha, alafu akamwambia mkewe, ijfani baba, afunga mlango, wanzili, teremka, tukibaki na orofa. Anambia shuka chini, zako chini, mimi niache juu. Ushafanya hayo yote, wife shuka. Hataki kumuona wife wake, mimi nakufa, akiona atashuka mke. Mume kuona ana ile, kwa akamwambia teremka chini wife, wewe teremka. Anasema fa fa'altu, mimi nikafanya. Wa baada hini, mkewe anasema baada ya muda saitu, mimi nikapanda muda kidogo nimekaa. Sasa ngoja kamwangalie, na kimya, jana kamwangalie, fa idha ruhuhu kad faraqat jasadahu. Namuona tayari Salman Farisi roho yake ishaachana na mwili wake. Kama alijua vile anasema ondoka, na akaingia manukato, akaambia wife teremka, ondoka. Mimi na wewe ndio unaogopa kifo, wife si ondoka, kaa hapa chini yangu. Unaogopa kufa, unaambia wife kaa hapo chini yangu ili usife, ndio wife akuzuie. Kumbe yule asali kumbe mtu mimi muondoshi, ameondoka sasa niache peke yangu kama hivyo, ili usimtie nini. Kwa hivyo tena hapo mwili wake ukatengana na mwili wake wa duniahu, Salman Farisi akatengana na dunia yake, mzungu akamchukua akamkhatari. Kwa hivyo hii si kama ndio kisa chote cha Salman, kama tumetoa nini fulani tu hivi tupate ibra ndani yake kwamba mtu sio unahangaika, naona huyu kahangaika anatafuta haki, tumeona anatafuta mpaka kaipata na kafa katika husnul khatima, kapata nenda peponi. Masahaba mtume hao, kheri zao. Kuna sisi tusione tabu, mambo ya kheri ya kufunga, tunafunga kwa furaha. Ufunge umechangamka kwamba mimi nafunga, hii ni ibada kama hivyo. Na sisi hatujafanya, hatutafanya kama waliofanya masahaba, lakini angalau na sisi tunafanya, tuna hamu nayo inshallah, na Mwenyezi Mungu atusaidia vijana hao wapende kheri, wasali hivyo hivyo, umri unakwenda inshallah, ndo nini wenyewe kama na sisi tujikazeni inshallah katika zama zetu hizi, wao washafanya waliofanya, na sisi tufanyeni ya kheri ndio ambayo itakuwa mazuri inshallah. Moja hii kwa darasa japo nusu saa tukapeana chochote pia ni katika jambo la kheri inshallah. Darasa yetu imechukua nusu saa inatosha, tutafikia hapa, wallahu a'lam. Swala haya, kuna swala moja anauliza.
Swala langu shehe, ulizungumza pale mwanzo kama kuna hadithi pia na yeye alizipokea huyu Allahu Bukhari nani?
Naam. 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 Wa anil Farisi radhiallahu anhu,
Kwa hiyo na yeye alizipokea hadithi kutoka, alizipata hadithi kutoka kwa Bwana Mtume, zikawafika wale, na yeye katika walohifadhi hadithi na yeye yumo mmoja wapo.
Alipokea hadithi, alipata alipata zikafika watu yumo. Alafu tulisahau kugusia katika masahaba wanachuoni mmoja huo, Mtume akamsifu akamwambia huyu ana elimu, kachukua elimu ya vitabu vya nyuma na akachukua elimu ya kitabu hichi, sababu alikuwa nyuma anavijua.
Kana wale wote wale usimuona ndo kana wale. Kumbe mule anakunywa kichwa chake kikali, maana kachua anajua ndani nje ile nini hizo. Kitabu kile ndio Taurati ile nini anajua nje ndani nje. Kwa hivyo ndio maana kakaa na wale. Kwa hivyo ndio Mtume akaambia huyu ana bahari. Mtume alimwambia huyu ni bahari katika elimu. Kwa hivyo alikuwa ni mwanachuoni. Kwa hivyo Salman Farisi alikuwa na elimu.
Tukiacha kina Bukhari na yeye pia anaingia katika
Yeye katika huyu ni katika hadithi ambayo yeye ni sahaba huyu. Bukhari yeye kapokea kutoka kwa wale.
sasa,
Huyu ndio anatoa yeye sasa.
alikuwa
Bukhari anachukua kwa huyu. Inakwenda mpaka nasema Salman kasema je, yeye asema kala Rasulullah. Sababu kaishi naye. Salman akisema sema kala Bukhari, yeye hasemi kala Rasulullah.
Rasul.
Bukhari yeye kasipokea walizopokea, yeye kajua kama hivyo tu. Kwa hivyo Bukhari si sahaba. Huyu sahaba Bukhari yeye alikuwa sio sahaba, yeye ni katika tabiina yeye. Ana daraja yake huyu masahaba wao ana daraja za mbali masahaba. Ndio maana tumesema tuelezana masahaba tu sisi Ramadhani, masahaba tu tuelezana japo hatuishi, lakini tuelezana leo masahaba tupate angalau idea kuwafahamu masahaba.
La mwisho, sikulala vizuri jana.
Naam. Naam.
Huyu Musa naye alipata Qur'ani kwa kupitia Bwana Mtume mwenyewe, alimsomesha kabisa.
Naam. Tuseme umesoma masahaba wote umesoma kwa Mtume na ukapata huyu.
Sasa.
Ndio kaishi na Mtume muda mrefu Musa bin Umair. Na yeye kapata vitu vingi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah tufikeni hapa inshallah muda mrefu. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal siyamana wa taqabbal ibadatana wa nas'aluka al-khayra wa nas'aluka al-futuha fi umurina wa fi arzaqina waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma irham Salman al-Farisi fi qabrihi